Saa 10 la asiri. Hakika ni shughuli nzito. Sasa Simba wa tayari kwa ajili ya zoezi la upiga matuta. Simba washasogea pale, kiwasubiri Mbao, na lango linalotumika kama ilivyo siku michezo yote ni lango hili hili la kusini. Kwa wale ambao wameuzoea uwanja wa Taifa wanaelewa vyema. Mwamuzi Godfrey Nkananga, mwamuzi Nkananga anakwenda pale na mpira wake, jiandaa kwa ajili ya upigaji wa matuta, jiandaa kwa ajili ya upigaji wa matuta. Na walipopiga kura wamekubaliana nani aanze. Namuona linda lango huyu hapo, Deogratius Munishi Dida. Dida yuko pale anaenda kusalimiana na mwenzake na wanakumbatiana kwamba nakutakia penalty njema Metacha Boniface. Na Simba ndio wanaanza kupiga penalty. Mara nyingi Simba wakianzaga anaanzaga Okwi, sijui leo itakuweje, ataanza nani? Simba ndio wanaanza kupiga penalty wao, mara zote wanaanzaga Emmanuel Okwi, wanamwamini sana kwenye kufungua ukurasa wa upigaji wa matuta. Metacha Boniface Mnata, naam, ni Emmanuel Okwi kama nilivyotea ama nilivyodhani, sababu ni vitu ambavyo vipo siku zote, Simba hufanya hivyo. Shabiki ambao wanawatia moyo na makofi vijana wao kwamba chezeni vyema, tupo nyuma yenu. Emmanuel Okwi amepewa jukumu la kwenda kuanza kupiga mkwaju wa kwanza wa penalty kwa Simba dhidi ya Metacha Boniface Mnata. Linda lango ni Okwi na Metacha Mnata, ni Emmanuel Arnold Okwi na Metacha Boniface Mnata. Okwi anarejea nyuma hatua kadhaa, akijiandaa Okwi kwenda. Okwi, penalty nzuri sana amepiga juu, ingia wavuni kule, hajaipiga kama siara, shuti. Mpigaji wa penalty wa namna hii watakulipa mbao, washaona wanavyopiga Okwi. Moja penalty kwa Simba. Sasa ni zamu yao Mbao kwenda kupiga mikwaju ya penalty. Wakati wa Mbao kupiga mikwaju ya penalty, yule anakwenda kupiga nani? Yule Saidi yule. Ngoja nimtazame vyema, Saidi Junior bila shaka. Saidi Hamis Said Junior. Naam, Saidi Hamis Junior. Said Junior yeye na mlinda lango Deogratius Munishi Dida. Said amepata, shabiki ambao wanashangilia. Saidi katika matuta kwa Simba amekuwa akinyonga sana, hawakosaji, huwa hawakosi Saidi, na alifuata golikipa Munishi. Timing ile haikuwa njema. Sasa ni wakati wa Simba. Nicolas Gyan, Nicolas Gyan raia wa Ghana anaenda kupiga tuta ama mkwaju wa pili wa penalty kwa upande wa Simba. Mwamuzi anasema twende. Atafanya nini Gyan? Metacha anamsoma kwa makini ili aweze kucheza mkwaju wa penalty. Gyan na Metacha. Gyan kipa kafuata, lakini umekwenda wavuni. Ila lango ameufuata, anaona anajilaumu hivi Metacha kwamba da, tazama, aliufuata, aliugusa kidogo, aliugusa kidogo, lakini ndio hivyo, nguvu ya mpira ulikuwa na kasi kweli kweli, ukawa ameenda wavuni. Penalti mbili kwa Simba, Mbao penalti moja, Simba mbili. Shabiki wa Mbao makofi, hawajaacha kupiga, wangali wakipiga makofi. Timu yao michezo yote lazima ifike kwenye matuta. Wachezaji wa Simba wanapeana hamasa, nafasi ya Mbao kupiga tuta. Aliyeingia kipindi cha pili yule Babilas, Kosa hii itakweje? Chitembe imeenda wafuni. Babilas Chitembe 2 mabao 2 Simba penalty. Na anaipiga upande ule ule. Dida kaifuata na ameikosa. Mlango wa Simba inabidi ajipime mwenyewe. Anafuata matuta yote, uelekeo anaweza kujua ni wapi, lakini kuigusa ndio shida. Sasa anakwenda Wawa. Kumbuki lini niliona ubora wa Wawa kwenye upigaji wa matuta. Bao penalti 2 Simba 2. Nirejee tena mtazamaji, sikumbuki ni lini nimewahi kuona ubora wa Wawa kwenye upigaji wa. Hebu tuone atafanya nini. Wawa na Metacha. Wawa. Wawa wafuni. Penalti nzuri sana na anawaambia mnaongea ongea sana. Tulieni. Kumbe ni vyema amepiga, maana yu bora kiasi hichi Wawa. Kapiga penalti nzuri sana, kamwapisha kabisa mlinda lango. Alafu anawaambia angalieni. Wawa piga vyema sana penalti yake. Vyema sana Wawa. Anambia angalia jina langu, someni hapa jina langu. Wawa. Wawa Sultan. Bao 2 Simba 3 mikwaju ya penalti. Sasa ni zamu ya Mbao kwenda kupiga penalti yao ya tatu. Vincent Philipo Mayombya kapewa jukumu. Vincent Philipo Mayombya ndio kapewa hilo jukumu la kupiga penalti ya tatu kwa Mbao. Vincent Philipo rejea nyuma. 1 2 3, yeye na Dida. Dida amekuwa akizifuata. Sijui atafanya nini. Vincent wafuni amepiga vyema pia mashabiki wa Mbao kwake. Penalti ya Wawa na hii ya Vincent. Penalti tamu sana. Kipa wanahamishwa magolikipas wote. Walinda milango, nenda huku nikupeleke huku. Sasa penalti ya 4 kwa Simba. Naona ni mwenyewe. Ngoja muone vizuri. Ni mpigaji simuoni mchezaji aliyeenda pale kwa upande wa Simba. Anapiga mwenyewe mlinda lango. Deogratius Munishi. Goalkeeper wao wanajuana sana. Kwa ni rahisi kwa Dida kumfunga Metacha. Amefunga. Penalty nzuri sana. The best penalty tumeona leo hapa. Metacha alidhani mwenzie na nyuma, akapiga pale pale. Alidhani atarudi nyuma. Hello. Moja kati ya penalty nzuri sana amepiga Dida. Sasa ni zamu ya Mbao. Penalty tatu amepata Mbao, Simba 4. Penalty ya 4 ya Mbao. Anaenda kupiga nani? Wachezaji walio katika bench wanapeana moyo. Haya, Rajesh yule. Rajesh Mwanza wanakutegemea. Nafanya nini? Rajesh amekosa. Rajesh Kotecha, mtoto ya mea, mtoto ya naibu mea, amepaisha. Elele, angalia. Kapiga juu Kotecha. Rajesh. Na goalkeeper alikuwa ashapotea mlinda lango Dida. Oh. Sasa penalti zimepigwa 4 zote. Mbao amekosa moja. Ya tano ya Simba yule ni Chama yule. Chama. Chama anaenda kupiga hii. Na Chama akipata hii basi shughuli itakuwa imeishia hapo. Akikosa watasubiri Mbao wapige. Chama unawapa Simba nafasi ya tatu ama la? Chama! Simba nafasi ya tatu ni Chama amemaliza kadhia. Penalti 5 dhidi ya 3 za Mbao zinawapa Simba nafasi ya tatu. Chama alipiga kama zote, Simba wamepata penalti zao. Huenda pia walijiandaa na kujipanga vyema kwenye zoezi la upigaji wa mikwaju ya, maana zote wamezipiga kiufundi. Penalti ya Rajesh Kotecha ikiota mbawa, Simba ni washindi.
Wanasalimiana, wanapongezana, wanaambiana hongera, hatujatoka kapa, tumepata hiyo nafasi. Katikati ya uwanja kwa mwili mdogo, lakini umiliki wake vyema sana mpira. Sadney Zana Coulibaly, Zana Meddie Kagere yu wapi? Meddie Kagere cheza Sana, shuti ya kwanza Sadney Urikhob amejaribu, tuko nasema iko na uchu Sadney.
Anajiuliza ni lini atasajili bao lake la kwanza kwenye madaftari ya timu ya Simba. Angalia Meddie Kagere alichukua ule mpira na akamwachia Sadney. Medi amefunga na amefunga na hata mashindano haya amefunga, likawa jaribio zuri sana la Sadney. Tunaweza tukasema sidhani kama mlinda lango aliuona ule mpira. Mwangalia aliposimama pale mlangoni Mnata. Sadney afanye nini ili afunge mbele? Naona Mkude na Sadney wanavyocheza.
Basi ipo cheza nafasi Shiza Kichuya Shiza Sadney yuko wapi? Cheza Sadney Urikhob, Sadney linda lango amefikia, Metacha Boniface Mnata. Sadney anaonyesha ako na uchu sana, anatamani kweli kupata bao.
Tumezungumza na anajua ni runinga kadhaa zinamulika. Mwalimu kamwambia nipe bao, na angalia ni kama wachezaji wake pia wanafanya kumsaidia. Itokee kama ikupangwa. Mpaka anajiuliza nifanye nini kupachika bao. Coulibaly mara hii amemtafuta mzuri sana, lakini kama kile kitu hakukipata alivyotarajia, pia kupata bega na kichwa, lakini na uzoefu alionao kijana huyu analenga.
Lenga mpira ndio umepanga lenga kweli. Cheza Rashid Juma Shiza Kichuya Emmanuel Okwi chenga nyingi, Okwi Emmanuel Okwi.
Tasema jambo hapa Eric, ukiangalia anavyocheza Okwi anajiamini kiasi kwamba utadhani wale mabeki ni wachezaji wenza. Angalia anavyowaingia tunakuachia kisunzi kile. Tulikuwa tunamzungumzia Sadney, sasa ni Okwi. Hii nafasi ya pili anaipoteza. Hii inakuonyesha nini? Sio siku ya Simba nini?
Huenda ikawa ni siku mbaya, maana mabeki wale aliwaweka maruwewe wote kawanasa.
Kama hapo
Alikuwa amalize pale kazi huko.
bahati nzuri anawaza sana huko. Angekuwa na mabao 4 sasa hivi.
Bado Simba kwenda Hassan Dilunga HD cheza pale Mohamed Ibrahim Shiza Kichuya, lango amefika Metacha, wanakosa kosa sana kibao kiukia kwao Simba huenda wakajilaumu baadaye.
Mpaka sasa hivi nafikiri shabiki wa Simba wanajiuliza tutafunga bao dakika ngapi?
Unadhani Lukindo bado wao goalkeeper
Ilikuwa mbaya ile.
cheza bao bado nafasi wanayo bao, nafasi ya kupata bao
Ndio anajaribiwa kwa mara ya kwanza, naweza nikasema mwishe, kwa sababu kama hapa wao walicheza, lakini ile ingempata Kotech pale, unaona.
kali.
Kisha baada hapo nilipigwa shuti nzuri sana. Nafikiri mbao wanaanza kujua yupo mlangoni Mnishi.
Tambua sasa jaribu. Ilikuwa ni shuti nzuri ambayo limelenga lango. Said Junior huyo.
Na kama mbao watatangulia kufunga bao tuseme. Ya pili tutamsema sana Okwi, na hii ndio nafasi ambayo tunaizungumzia peke yake. Huu mlango basi Simba watakuwa wamefunga mabao ya kiujuzi sana. Pale pale alipofungia Meddie Kagere, ukikumbuka dhidi ya Bandari kipindi cha kwanza, ilikuwa ni zamu ya Okwi kumuonesha, sikiza baba.
Jana timu ambao muangalie sana Okwi, sana Coulibaly, mpira mrefu kwake, sana Coulibaly. Bado sana Coulibaly. Coulibaly! Cheza goalkeeper Metacha. Bado sana Coulibaly, nyingine tena Okwi. Geuka huku. Mohamed Rashid Juma kule kule. Sana Coulibaly. Sana ameanza mambo yake. Sana Metacha Mnata.
Ilibidi wafanye